Asikuachuliwe.
Asante, asante. Hiyo ni swali mzuri. Unajua pale ndani kuna watu wamekaa pale, wale wamefungwa life sana sana, life condemn. Mtu yani ameangalia maisha yake mpaka akaona hakuna, hapo ndio nyumbani sasa. Unapata wanatengeneza message. Uliniambia unaitwa?
Cyprian.
Sasa nakuandikia Cyprian message. Nikwambie kuna container siko Kisimayu ama siko Mombasa. Chenye wewe ufanye ni kulipia tu fare, uchukue hizo containers, ufungue 5000 ziko ndani, ukiuza ukimaliza unitumie balance yangu. Na uko na pesa, si ndio? Utafanyaje? Si utanitumia?
Tuma. Aha.
Sababu utanipigia simu, tuongee vizuri, nikuelekeze, nikwambie ukifika town Kisii mahali fulani, wewe nipigie simu, kuje hapo uchukue vifaa zako.
Aha.
So T-Post nitumie 200 ama nitumie 1 million. Sasa unapata watu wengi wanajiua. Hii ndio jambo nilikuwa inaniumiza sana kwa kuadvise hao watu wa kuachua. Mara nyingine tulikuwa tunakosana. Kwambia ndugu, ndio hii pesa umeipata. Lakini ukiangalia mahali hiyo pesa imetoka. Huyu mwanamke ameenda amechukua loan, amekutumia hii pesa. Mwisho unasikia ule mtu amejiua. Hiyo pesa itakusaidia, si ni laana? So messages zenye utakuwa ukipokea kwa simu yako ambaye sio ya kawaida, usianze kuwasiliana na wale. Juu ukifanya tu makosa hivi umpigie yule mtu, kuna vile atakuconfuse mpaka utaingiana. Mwisho utamtumia pesa. Ni vizuri tu hiyo message ukiipokea, wewe delete kwa hiyo simu. Toa, usikae tu nayo. Juu ukiendelea kuisoma zaidi ndio unaendelea kuwa na interest na huyu mtu zaidi. So ni vizuri ikiingia kwako delete.
Okay.
So na ninaambia watu, sio ati ni mchezo.
Kuna
Siku hizi ndio watu huwa masimu zimechukua, serikali imechukua simu. Yaani hawapei ruhusa, wanachukua wakijaribu kununua, licha ya kwamba serikali ndio inaleta na ndio inachukua.
wafungwa.
Kwa hivyo wale ambaye wanafanya tena mfungwa anaharibika zaidi ni askari.
Askari.
Juu askari akikataa aende kukuletea bangi, akataa aende kuleta sigara, akatae hata kuletea simu, utaipata wapi?
Hakuna.
So mwenye makosa ni askari.
Askari.
Hiyo naye tukubaliane hivyo. Kwa hivyo mtu akiona message kama hiyo asikubaliane.
Asikubaliane.
Yeah. Kuna swali lingine?
Okay. Maswali bado niko na maswali kama tano hivi ndio tumalizie. Another question, tumekuwa tukisikia pale gerezani kuna wanaume wamegeuka wamekuwa wanawake.
Yes.
Tungependa kutaka kusikia kutoka wewe sasa uko na experience ya huku ndani.
Mimi niko na experience na chenye nakwambia nataka ujue kwamba ni ukweli. Jambo hii sio nzuri. Hata nilishangaa wakati nilisikia kwamba imeletwa kwa, unajua pale sisi gerezani tunajua sio Kenya, ni nchi nyingine. So wakati nyinyi wa Kenya mlikuwa pande hii, wakati nilisikia hiyo maneno imeingia Kenya ya kwamba watu wakubaliane waoane, waume kwa waume, wake kwa wake, nilishangaa sana. Juu maandiko inakataa. Ni kweli hii jambo umeniuliza inatendeka. Inatendeka kwa njia gani? Mtu amekamatwa amefika pale, vile nilikwambia gereza ni ngumu. Unapata mtu mwenye amefika pale ni mtoto, ni kijana mdogo ambaye akifika pale asubuhi alikuwa anakunywa chai kwao, labda ndazi ama ndizi. Kama sisi wa Kisii sasa asubuhi unaweza pata avocado, ndizi, changanye malenge, muhogo, vitu kama hizo. Saa 4 labda hata asubuhi anaweza kula kiboro. Unajua sisi wa Kisii kiboro yetu ikifika asubuhi upate na chai ni sawa na mkate. Huyu mtoto alikuwa anakula vizuri. Lakini sasa pale amefika kaugali ni ile hata ukiruhusia kuku moja haitalitika hiyo chakula. Itakula ianze kujipangusa mdomo ikitafuta tena chakula. Sasa unaona inja na hao watu wenye nimekuambia wanakuachua, si wao wako na pesa. Sasa wao wanatengeneza hoda jikoni, chakula yao inapigwa imeiva vizuri. Chenye sisi tunaendelea kwa laini pale ni maji na kaugali kengine huwezi mega. Ukitaka kumega hiyo kaugali unawacha kwanza kapoe.
Ndio unaweza kukashika. So inatakikana utafute kijiko. Na kijiko unajua pale ni kitu unajitengenezea. So mpaka utengeneze ka kijiti fulani hivi, unaenda unakoroga kale ka ugali, unakameza. Ukimaliza shukuru Mungu, Usisahau hiyo. Kwa hivyo sasa huyu labda alikuwa anavuta bangi ama sigara kisiri kisiri kutoka kwao, hata familia ijui. Akifika pale bangi moja kale kakitu kametengenezwa round
Stick.
kamoja ni 300. Wakati wameleta maaskari hao wameleta mingi ni 200. Hebu niambie kale kakitu kiasi hiki 300 na awe huna na ni mtoto mdogo. Sasa wale wenye pesa ni kumwambia ukitaka ukule mzuri uise mzuri, kubaliana na haya maneno. So ule mtoto anapata ana otherwise na umbidi akubali.
Nakubali.
Ameenda pale yeye ana ugonjwa. Sikurudi ni ugonjwa. Sasa unaona. Ndio sasa nikatangulia kukuambia kwamba maisha ya watoto wengi imeharibika gerezani. Kwa hivyo hiyo huwa inafanyika. Inafanyika lakini sio inafanyika wazi. Sio kitu, sio ati kitu serikali, sio kitu ati serikali imekubalia.
Unaweza ona, yeah.
So hao watu wenye wanafanya hivyo pia nao wanachichunga wasipatikane. Juu wakipatikana pia wanaweza stakiwa tena na kesi nyingine.
Ingine
Na kama utastakiwa, ukienda upimwe upatikane labda we ni mgonjwa, huyu sio mgonjwa,
lazima utaelezea.
obvious umempea ugonjwa. So mwisho wa kesi yako, kifungo yako, kuna kifungo gereza itakupea yao. So utakuwa ukimaliza hiyo kifungo utaanza ingine na kungoja hapo.
Kuna ingine na kungoja.
Yenye wanafanya ni kukupea nguo ufae, ukanyage nje tena urudishwe ndani. Unaona? So hiyo ndio tulikuwa sana sana, ndio nilikuwa najaribu kufundisha hao vijana. Unaona? Wale ambao walikuwa wananisikiza wengi hawako gerezani. Juu wengine walikuwa wanaenda bill inawaacha. Au wengine wanabaki wananiuliza, "We pastor wewe kazi yako ni kuombea watu wakienda nyumbani. Wewe utaenda lini?" By the way, na hata mimi nilikuwa nakaa chini. Najiuliza, ai, na wewe Mungu mbona unaniacha na mimi? Hao wamenipata hapa. Na mimi ndio nimefundisha hao watu. Na wameenda. Kwa nini? Lakini kumbe siku yangu ilikuwa bado haijafika. Kwa hivyo hiyo maneno iko, lakini haiko kwa watu wote. Nimetangulia kukwambia ya kwamba wenye wanafanya hivyo ni wale ambaye wako na pesa gerezani na wanaturumu hawa wenye hawana. Yeah.
Okay. Uhusiano wako na familia ya bibi yako kufikia sasa hivi kuko aje?
Siwezi sema ni mbaya sababu kufikia hivi hata watoto wangu wanaendanga huko, wakirudi wananiambia wamekusalimia, wamesema hivi na hivi. Kwa hivyo mimi ndio sijapata nafasi labda ya kuwaalika juu siwezi enda huko kwa haraka, itabidi niwaalike waje, tukae, tuombane msamaha, tusemezane, tusome Biblia, alafu nitakuwa free kuwatembelea. Juu siwezi kataa kuwatembelea sababu watoto wako hapa, mke wangu alishikwa hapa. Kwa hivyo bado
Uhusiano uko sawa.
uhusiano wetu bado uko sawa. Yeah. Licha ya kwamba niliwakozea.
Na uhusiano wako, okay. Na uhusiano wako na wanakijiji, pengine wakati ulikuja, ulipokea hostility ile, yani negativity in this village?
Haikuwa jambo rahisi wakati nilikuja nitangulia kukwambia kwamba sikupata kitu. Si ni kweli? Kuna wale niliona wananifurahia, ni wakiniona mtu anafurahi. Kuna ule mwenye akiniona anastuka, ananiona kama muuaji. Kuna wale walikuwa marafiki wa mke wangu, sababu nimekuambia ni kitu ilikuwa imekomaa kwake. Kunaweza kuwa kulikuwa na mwanaume pande hii ya kwetu walikuwa wanafanya na yeye hiyo maneno, unajua hawezi kunifurahia, si hiyo, naelewa. Kwa hivyo mimi naweza sema nikiwa hapa nyumbani watu wananipenda. Juu sijaona mtu mwenye amenikujia ama ananiongelesha vibaya. Anaweza ongea lakini haijanifikia. Na mimi naomba tu sitaki nifikie. Kama ni kunisengenya wanisengenye tu, kama ni kuniongea waniongee tu.
Lakini sitaki mimi inifikie, sitaki, yani kwa ufupi, sitaki kuona mtu adui, ati huyu ni adui yangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nataka tu niwapende wote. Yeah.
Okay, we are almost kumaliza. Kuna kitu ulisema mahali ulikosea ni pale ulipowekea bibi yako biashara. Ni kusema kana kwamba to warn men wenye wanawekea mabibi zao biashara because wakiwekewa biashara wanaharibika, ama what's your advice to men?
Kitu yenye naweza kuambia wanaume wenzangu ni hii: kufungua biashara si mbaya, sababu mke anafaa akuwe na activities, unaona. Lakini kwa sababu huyu mke labda kuna tabia zake, unaweza kosa kumwekea hiyo biashara na hasa ndio akuwe mbaya zaidi, na unaweza mwekea hii biashara na akuinue. Kwa hivyo nawaambia wanaume wawekee wanawake biashara, wawafungulie kazi wafanye. Labda kama kuna hiyo tabia anaweza change, unaona, anaweza pata ameanza kuona pesa na akumbuke mume wake ndiye amemwekea hiyo biashara, aitunze vizuri. Na kuna ule unaweza fungulia biashara aharibike sasa kama huyo wangu. Juu kama angetembea labda angeenda kukunywa pombe, si unaona? Labda angejua wanaume ni nini, unaona? Yeye angejua tu niko na mume na akubaliane. So tuko na hizo nini type mingi ya wanawake, naweza sema hivyo. Sababu kuna ule yeye akikuona tu anaweza sema mume wangu amekuja, akushughulikie vizuri, mwambie pole kwa safari, unasikia kula nini, yani kwa uzuri.
Mhm.
Lakini mimi naweza sema ule wangu hakuna siku aliniambia pole kwa safari. Lakini licha kwamba mimi nilikuwa nampenda.
Mhm.
Mpaka sasa nampenda sababu aliniachia watoto.
Mhm.
Nampenda sana.
Mhm.
Yeah.
Uhusiano wako na familia since that umerudi hapa, kuna mahali umeona kuko na negativity ama unaona hampelekani vizuri?
Yeah. Kwa familia yangu.
Aha.
Kwa familia yangu, by the way, ni watu wamenifikia, wamenipa moyo. Sababu wangeniacha hivyo, niseme singekuwa na ile ujasiri ya kukaa nyumbani. Ningeogopa nitafute, niseme wacha nitafute mahali niende kwanza nitulie, nisikie vile wanasema.
Wanasema
Lakini vile niliingia, familia yangu walinifika karibu. Walinikaribia sana hadi sasa hivi. Yaani nikitoka kama yule ambaye tulikutana yeye kwa barabara tukikuja hivi, yeye ndio wa kwanza kunipea mtungi wa maji. Akaniambia chukua hii, najua uko na shida ya maji. Sasa unaona ni watu ambaye yani walielewa, kitu ya kwanza walielewa si kitu nilipanga kufanya.
walikukaribisha. Mhm. Mhm.
Unaona? Na wakanielewa ya kwamba hii mta yote nilikuwa namtafuta mke wangu, nilikuwa namtafuta kwa sababu nilikuwa nampenda. Unaona?
Mhm.
So walielewa ya kwamba huyu ndiye amemkozea. Hata wakati nilienda gerezani, mimi sabuni nilikuwa natumiwa na majirani zangu hapa tu. Walikuwa wananitumia sabuni. Kwa hivyo naweza sema ni watu ambaye wako na upendo na mimi. Na hiyo upendo ndio nataka tu nikae tu nayo.
Mhm. Ukae nayo.
Yeah.
Okay, tunapoelekea kumaliza, wewe kama mfungwa, ni mambo mapi ama ni kitu kipi ungependa kuambia watazamaji ama your last, yani inamaanisha ni kitu kigani unafikiria kwamba umesahau ungependa kuambia watazamaji wetu?
Yes. Chenye ambaye naweza sema sijasema.
Mhm.
Kuna jambo nilikwambia imenisumbua nikiombea ya kwanza.
Yes, niliona wengine wakiuliza, je, unaweza taka tena kuoa bibi mwingine?
Ndio hapo nilipata kukuja hapo.
Yes. Mhm.
Kwa sasa kwa kusema ukweli, si mimi ni mtumishi.
Yes.
Na mtumishi anafaa akichunga kondoo za Mungu asichunge kwa njia mzuri. Kweli?
Mhm.
Naweza sema itanibidi nioe ndio nikuwe mkamilifu. Sitaki watu waanze kunitania. Labda nimekuja kwako, nimekuja tu share kitu fulani, watu waanze kusema siku hizi wako na fulani.
Fulani. Mhm.
Hiyo picha itakuwa mzuri. So ni vizuri nipate mke, nimesema, mwenye anaweza kuwa mtulivu, mnyenyekevu kama mimi. Tuende kanisani na tutafunga ndoa. Sio ati akisikia kutoka kwa redio akuje hivyo. Itanibidi tuende apimwe nipimwe, Kwanza kabisa ijulikane ako sawa, niko sawa. Haya, kuanzia hapo tutaenda kwa pastor atupe ushauri. Tukipata ushauri mzuri, basi mi niko ready kufunga ndoa na yeye, na yeye ajifurahishe. Kwa hivyo nitafurahia sana.
Alafu lete sura mzuri mzuri.
Sura mzuri mzuri.
Ehe. Alafu utarusha mishale. Umesema kwa mishale uko sawa.
Niko sawa hapo, niko sawa,
So wanawake mmesikia wale wanatafuta mabwana. Dennis amesema kwa mishale anarusha kutoka hapa mpaka Masai huku.
niko sawa, niko sawa.
Uko sawa kabisa.
Mwisho, ningependa mwenye kuna roho ya kunisaidia, ningependa kumpa namba yangu ya simu.
Yes. Yeah.
Juu anaweza ninunulia sabuni ama dawa ya mboga ama kambolea hivi, sio mbaya.
Mboga. Kambolea hivi. Ama pia kama kuna muhisani ama a well wisher mwenye angependa kubadilisha mabati ya Dennis, nitaonyesha short video ya mabati vile inaonekana, pia atashukuru.
Yes.
Ama vile ameweza kuelezea hapo mwanzo, kama kuna muhisani anaweza msaidia mabati. Si mabati, anaweza msaidia 50 to 100,000 ya kuanzishia biashara, atashukuru. Ama sivyo ulisema?
Ni hivyo hivyo. Kwa hivyo namba yangu ya simu ni 0743983147.
Okay.
Yeah.
Unaweza irudia tena.
43 98 31 47.
Okay.
Majina yenye naleta ni yangu ni Dennis Osoro Nyatigo.
Aha. Aha.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Dennis, nimeshukuru sana. Hope your story is going to inspire someone outside there.
Karibu. Yeah.
Kuna mambo mingi sana tumesoma, hata mimi kuna mambo nimesoma kwamba mtu anapokukosea ile hasira ya kwanza inaweza fanya mtu ujipate vibaya sana, ufungwe.
Yeah. Yeah.
Unajua watu wengi tuko na hiyo hasira, yaani inakuja tu once, but after umefanya kitendo ndipo unaanza kujiuliza aje, mbona nikafanya hivi? So guys, I hope with this story you are going to learn something, and please, kama uko na msaada wowote, iwe 20 bob, iwe 10 bob, I know Team Cyprian, you never let us down. Tumesaidia wengi na Dennis amejielezea na ameomba kama kuna mhisani anaweza penda ama anaweza muonea huruma amsaidie, atashukuru. So kile ningependa kusema asanti, muendelee kusubscribe to this channel. We be bringing more stories ambazo zina kuinspire, encourage. Maybe pengine you have given up, ni story ambayo itakwambia kwamba si wewe peke yako unapitia mateso. Hapa nje watu ni wengi wanapitia mateso, na through kumwomba na kumwamini Mungu wametoka kwa hiyo changamoto. So all I can say, thank you so much.
Yes.
Dennis, thank you so much. May God bless you.
Karibu sana. Same same tu.
Okay, thank you so much.
Yes.
See you.